Nimkumbushe shekhe wangu, kama kuna mtu ambaye huko nyuma ametoa mfano mbaya wa kushambulia mashekhe wenzake, rafiki yangu Abu Idi amefanya hivyo. Kama mtakumbuka ilipozuka mjadala kuhusu masuala ya Arafa, siku sahihi ya Arafa ni ipi? Alisimama almarhum Sheikh Suleiman Ibn Imran Kilemile aliyokuwa mwenyekiti wa Hayatul Ulama, ni mmoja wa maulama wakubwa si tu Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Akatoa msimamo wake na alizungumza kwa ukali kidogo, na akasema wala anakhafu fillahi akhada, wala tumuogopi yoyote kwa Allah.
Ulimwengu mzima umekubaliana kalenda ya Saudi Arabia ifanye kazi ndani ya mwezi, kwa sababu kuna jambo linafanyika pale ambalo baadaye matokeo yake ni sikukuu. Utawaeleza nini watu? Hili dunia nzima imekubaliana, hili ulimwengu mzima halina khilafu kwamba baada ya Arafa ni Eid. Waislamu nielewe, hatutaki vitu vya kuficha wala vitu vya kupiga hivi na hivi, na hatumwogopi mtu. Sisi tunaeleza Uislamu, la nakhafu ahadan fil Islam.
Rafiki yangu Sheikh Abu Idi alimshambulia sana almarhum Sheikh Suleiman Kilemile. Utaona katika video hapo jinsi anavyomshambulia.
Kaka yetu naye, kaka yetu mkubwa, yeye ni imamu mkuu wa Masjid Thaqafa na huyu ni mkubwa wetu. Yeye naye kuonekana ni mpotoshaji yameniumiza kwa hakika. Lakini napenda niseme kama maumivu ya kukuita wewe kakaangu ni mpotoshaji yanaumiza, fahamu maumivu ya wewe kumpinga Sheikh Muhammad Ayubu si anatuumiza zaidi. Kwa ni maumivu mawili hayo. Kuna maumivu ya wewe kuitwa mpotoshaji usiwapotoe hawa wanafunzi Sheikh Muhammad Ayubu ukawabeba. Alafu kuna maumivu ya wewe kumpinga shekhe, kuonekana shekhe hakuelewa vizuri, wewe umeelewa vizuri. Haya maumivu ya kumuhimiza shekhe, haya ni makubwa zaidi kuliko haya.
Lakini pia alikuja kumshambulia Sheikh Nuruddin Ahmed almaarufu Kishki. Alikuja akamshambulia vibaya mno.
Akitokea shekhe akaahidi kutaja aibu za shekhe mwenzake za kimaadili, hilo ni tishio la uvunjifu wa amani ya heshima.
Angalizo hilo la Sheikh Abu Idi kwa wale ambao wametaka kuzungumza aibu za mwingine. Idha aradta an tadhkura uyuba an-nas fadhkuru uyubak. Ukitaka kutaja aibu za watu, taja aibu zako kwanza.
Nataka niwape faida moja, na faida hii itamfikia na ule sahibi yangu na sote tuitumie. Hii misikiti inayojengwa kwenye vituo vya mafuta, vituo vya nini, hii inaweza ikaitwa miswala. Ni vigumu kuiita misikiti hata kama ina marumaru. Huo si msikiti unaitwa muswala. Sasa nastaajabu watu kuswali aljumaa nyingi katika muswala. Nastaajabu watu kukaa itikafu katika muswala wakati misikiti ipo. Mimi nastaajabu. Wana janaba hizo kukaa pale. Ule si msikiti. Ukiamua kujamii pale unaweza, kwa sababu si msikiti ule. Kwa nataka nikuondoeni, msije mkakaa kila mkaona kila penye petrol station pana msikiti, kila penye kiwanda pana msikiti, pana muswala wa kuswalia. Narudia kusema, narudia kusema, narudia kusema, ule si msikiti. Ukiamua kujamii pale unaweza, kwa sababu si msikiti ule. Leo nimeona nizungumze tena, ingawa ndugu zangu nilikuambieni kwamba mjadala kuhusu Arafa niliufunga. Mjadala kuhusu Arafa niliufunga na nikafanya hitimisho. Imamu wa msikiti wa Vetenari anamiliki shule yake yeye mwenyewe na familia yake, wala sio tatizo. Anamiliki taasisi yake yeye mwenyewe na familia yake. Hatujajua tu hiyo bodi ya wadhamini kama inapatikana vipi, lakini ni taasisi yake yeye mwenyewe na familia yake. Anamiliki shule yake yeye mwenyewe na familia yake, lakini pia anamiliki mpaka mashindano yake ya Qur'an. Akitokea shekhe akaahidi kutaja aibu za shekhe mwenzake za kimaadili, hilo ni tishio la uvunjifu wa amani ya heshima.
Angalizo hilo la Sheikh Abu Idi kwa wale ambao wametaka kuzungumza aibu za mwingine. Idha aradta an tadhkura uyuba an-nas fadhkuru uyubak. Ukitaka kutaja aibu za watu, taja aibu zako kwanza.
Na leo mada yetu itakuwa Sheikh Kasim Mafuta amepotosha maana ya vitabu. Na mpuuzeni yule Sheikh Kasim Mafuta Abalfadhli anayekataa kwamba uwahabi hakuna. Kwa mada yetu kwa leo ni sehemu ya pili ya uwahabi upo, mawahabi wapo. Kila Sheikh Kasim Mafuta wameleta bid'a kadha, bid'a kadha, bid'a kadha, bid'a kadha. Hawa walioyaleta yote ni mambo ambayo hakuyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akitokea Sheikh akaahidi kutaja aibu za shekhe mwenzake za kimaadili, hilo ni tishio la uvunjifu wa amani ya heshima.
Angalizo hilo la Sheikh Abu Idi kwa wale ambao wametaka kuzungumza aibu za mwingine. Idha aradta an tadhkura uyuba an-nas fadhkuru uyubak. Ukitaka kutaja aibu za watu, taja aibu zako kwanza.
Ndugu zangu, tuambiane ukweli. Unaweza wewe ukajiuliza, na hili swali anaweza hata yeye mwenyewe Sheikh wa mkoa akalijibu. Na bahati nzuri kwa kuwa mimi ni rafiki yangu na nampenda sana, hili atalijibu kwa njia nyepesi. Kwani huyu Sheikh wa mkoa akachaguliwa wapi? Huyu Sheikh wa mkoa akachaguliwa wapi? Mkoa gani? Uchaguzi wa kumpata Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ulifanyika tarehe ngapi? Ulifanyika mkoa gani? Wilaya ipi? Kata ipi? Nyumbani, msikitini, kwenye holi? Wajumbe waliopiga kura ni wangapi? Wagombea walioshindana kutafuta ushekhe wa mkoa kisha huyu Sheikh Al-Hadi akashinda yeye ni akina nani na nani? Akitokea Sheikh akaahidi kutaja aibu za shekhe mwenzake za kimaadili, hilo ni tishio la uvunjifu wa amani ya heshima.
Angalizo hilo la Sheikh Abu Idi kwa wale ambao wametaka kuzungumza aibu za mwingine. Idha aradta an tadhkura uyuba an-nas fadhkuru uyubak. Ukitaka kutaja aibu za watu, taja aibu zako kwanza.
Ni hali mbaya ya Waislamu wa Tanzania. Hali mbaya ya Waislamu wa Tanzania. Tatizo la kwanza ni BAKWATA. BAKWATA ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ambalo lenyewe namna ambavyo ni baraza zuri kuliko yote yaliyoundwa hapa nchini. Ili uwe mwanachama ni kuwa Muislamu tu basi, uwe mwanachama tayari. Sehemu hiyo muielewe vizuri namna lilivyo zuri hilo BAKWATA. Basi ukishakuwa Muislamu tu basi uwe mwanachama. Ingawa mwanachama wewe siku ya mkutano mkuu huhusiki, lakini mwanachama. Sasa tunaionaje kuwa ni tatizo mpaka tufike hapa tulipofikia? Tunaiona ni tatizo kwa sababu matarajio ya Waislamu ni kwamba panapotokea madhila ya Waislamu, basi yule aliyebeba dhima kwamba mimi ndio kiongozi wenu, Waislamu wanaangalia atasema nini, ataelekeza nini. Wanapoona kimya, alafu waibuke watu wengine huku chini pembeni huku, hilo linawafanya hawa watu wagombane mara kwa mara, kwa sababu wanakosa dira. Kwa kukosa dira, Waislamu leo tumekuwa ni vipande vipande, hatuna kauli ya pamoja, hatuna umoja, kwa sababu yule ambaye amejivika ukinara wa kututawala hatuendeshi kwa usawa, hatuendeshi kwa uadilifu. Kwa ajili hiyo BAKWATA ni tatizo. Tutatofautiana kwenye mfumo wa kuondoa tatizo, lakini tutakubaliana kwenye kwamba ni tatizo. Maana hata hii leo niliwahi kusema radio na naendelea kusema kwa sababu nina hakika ninachokizungumza. Kama mwalimu wa madrasa atakwenda BAKWATA kesho akaombe msaada wa juzuu 50, BAKWATA haina uwezo wa kumnunulia juzuu 50, ila BAKWATA ina uwezo wa kumchapia barua kwamba kwa yoyote anayehusika huko msikitini huko fulani mtajwa hapo juu, sisi BAKWATA tumemthibitisha huyo kwamba ana shida kweli ya juzuu 50, mpeni juzuu 50.
Sasa haya tunapokuwa tunapeana nasaha, basi nasaha hizo tuzitangulize kwanza kwa nafsi zetu. Kwa hiyo haya aliyotoa nasaha, pamoja na kwamba huko nyuma alikosea yeye mwenyewe kuwataja mashaka wenzake vibaya na hivi, lakini hatuwezi kukataa nasaha zake. Alhaqu yukhadh, haki inachukuliwa vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo tunaichukua yale aliyotoa nasaha zake katika mjadala baina ya Mashia na Al-Sunna wal Jamaa. Mashekhe wazingatie kuheshimu aradhu nas, heshima za watu, kuheshimu hadhi za watu. Hili tunaliunga mkono kabisa. Sheikh Abu Ida amlisema.